Ya mchungaji ni kukuonyesha Yesu alipo, ili uende uongee na Yesu, Yesu akupe amani, kwa sababu ukitegemea
Ore osiai lolairritani ae pikiutaki enetii Yesu piilo ang'amaa Yesu nikincho Yesu eseriani. Amu tenisilig
mtu aliyezaliwa na mwanamke akupe amani, kuna siku atakuliza.
oltung'ani otoiwuo enkitok pikincho eseriani, etii orkekun likintirie.
Ndio maana nasema nimechoka kwa kuugua kwangu.
Ina peejo atanaure temoyian ai.
Bila shaka huyu mwandishi wa Biblia anayesema nimechoka kwa kuugua ametafuta mtu wa kumweleza shida yake, amemkosa, kwa sababu kama ameolewa au kama ameoa na anakieleza kitanda, ina maana huyo anayelala naye hapo kitandani
Amaa ajo ena le Biblia atanaure temoyian. King'orita oltung'ani oliki enyamali enye etala nela. Amu tenemuoi enkitok eyamaki naa tenaa olee oyamishe naa erruat elikito. Elio ajo ore ele oboitare terruat mee eretoto tiatua enkishui enye.
sio msaada wa maisha yake. Labda mjalielewa hilo fungu vizuri, hebu rudia kulisoma.
Ebaiki nimining'o kaomonu ake engil aisoma.
Anasema nimechoka, Zaburi 6:6.
Ake
Nimechoka kwa kuugua kwangu.
Nimechoka kwa kuugua kwangu.
Atanaure.
Kila usiku nakieleza kitanda changu.
Ore tenkewarie pooki naliki erruat ai.
Kila usiku
Ore tenkewarie pooki
nakieleza kitanda.
naliki erruat ai.
Baba uliyeko hapa, kama mke wako hakuelezi changamoto yake,
Iyie papa otii ene, tenelo neeku mikiliki enkitok ino engolikinoto enye, nelo aliki erruat.
anakwenda kukieleza kitanda, ujue kuna mahali umefeli.
Tayiolo ajo etii ewueji nitalaikine.
Mama uliyeko hapa, kama mume wako hakuelezi shida yake, anakwenda kukieleza kitanda, una tatizo.
Iyie yeyio natii ene, tenemikiliki ormoruo lino enyamali enye, erruat elo aliki, aiyata enyamali.
Ndio sema nimechoka kwa kuugua.
Naa ninye peejo atanaure temoyian.
Alafu machozi badala ya kufutwa na yule unayejua anaweza akakufariji, anaweza akawa mchungaji wako ambaye anapaswa kukufuta machozi, anaweza akawa mshiriki mwenzako, lakini anakuacha tena.
Ore entonata ejut ilo irkiyio ebaiki naa olairritani lino likijut irkiyio, ebaiki naa orkristianoi lino kake eking'uaa tenkata enkishirata.
Wakati wa kulia ndio anakuacha, na anakuacha sasa. Wapi unakoenda kulilia?
Naa eking'uaa pee enikiyo pee nemutu.
Unaenda kulowanisha godoro.
Ore inewueji nilo aishirie naa olchoni ake ilo aitahal.
Ni hatari sana katika maisha.
Enyamali kitok tiatua enkishui.
Ndio maana najaribu kusema ninyi mliofiwa, hakuna mahali popote
Ninye piidol ajoito ntae metii ewueji nebo
ambapo mnaweza kufarijika isipokuwa raha yako ni kuwa na Yesu moyoni.
nindimidimi anotie enkilejilejata tenemutu ore eng'ida ino tenemutu eeta Yesu toltau.
Wala usifikiri kwamba kuna mtumishi wa Mungu anaweza akawa na muujiza.
Niming'uraa ajo etii osinka oidim ataa
Muujiza ulio wa pekee ni ule unaotoka
ore esata kitok naa ina napuku naing'ua Yesu Kristo.
kwa Yesu Kristo. Huo ndio muujiza wa pekee.
Naa ina enkidimata ayieu naitagol intae enchom enetii Yesu piindimidimi anoto eseriani.
Nataka niwatie moyo, nendeni kwa Yesu ili muweze kupata amani. Mkikutana na mzee wa kanisa, anawaelekeza kwa Yesu.
Piitumorere ormoruo le kanisa outaki intae Yesu, nitumorere olairritani neutaki intae Yesu.
Mkikutana na mchungaji, anawaelekeza kwa Yesu. Ndio maana yule mama aliyekuwa anatoka damu
Ina paa ore ina yeyio apa naruko osarge tiatua nkolong'i kumok, toolarin 12, netumore iltung'anak.
ndani ya siku nyingi, miaka 12, alikutana na watu wengine walikuwa wanaogopa asiwaguse asije akawatia unajisi,
Etii irkulikae apa oure pemeporoo midurukie.
lakini yeye moyoni, Biblia inasema alienda kwa waganga,
Kake ore ninye toltau, ejo Biblia, eshomo enetii ilaramatak, nelo enetii ilaomonok, neitanyamal toonkoitoi pookin, kake eitu edung'o osarge lenye.
akaenda kwa waombaji, akahangaika kila mahali, damu yake haikukatika. Akasikia kuna Yesu anapita.
Nening ajo etii Yesu eimita.
Sasa huyu anayetoka damu
Ore ele ena naruko osarge tina kata apa naa keji apa endurukie.
kwa zama hizo anaitwa najisi. Kwa hiyo hata hawezi kugusana na mtu, kwa maana atamkataa.
Metaa miidim ataporoi oltung'ani amu eeny iltung'anak.
Jamii imemkataa,
Etaanya olosho, etaanya kanisa,
kanisa limemkataa, kwa maana hata wale Mafarisayo alikuwa haruhusiwi kuingia kanisani kwa sababu anatoka damu.
amu ore lelo Farisayo meyieu irfarisayo kanisa amu eruko osarge.
Kwa hiyo kanisa linakwambia wewe baki huko.
Akejoki kanisa tidie teleku iyie.
Wale wanaoongoza ibada makuhani wanamwambia usitushike, utatunajisi.
Ore lelo aitashekino le serkali irkuhani nejoki miporoo yiok amu indurukie.
Tumaini lake likabaki kwa mmoja tu, akasema moyoni, nitavizia
Neleku osiligi lenye obo ake. Nieng'u toltau lenye nejo aarresh.
wakati Yesu anapita,
Akarresh ore tina kata etii Yesu naa karre
nitavizia, nitashika pindo lake na damu itakoma.
nalo aporoo olcholoi lenye naa
Na alivyoweka hilo tumaini kwake, akaenda akalishika pindo.
Ore ake peepik ilo siligi Nelo aporoo
Ndipo Yesu anasema, mbona nguvu zimenitoka?
nejo Yesu atejo aiting'o engolon amu etii empororo oltoilo nayau enkishiunoto netum ina yieyio engolon.
Kwa sababu kuna mguso unaoleta uponyaji. Yule mama akapata nguvu. Ndugu zangu wa Ng'amati, mimi nikiwa ndugu yenu, nataka niwaambie msijenge tumaini kwa mtu, jengeni tumaini kwa Yesu.
Ilalashera lainei lang'amati amu aibung'a ninye enkanashe inyi kayieu najoki ntae meshet osiligi toltung'ani kake enteshet Yesu.
Hebu nenda katika kitabu kinachofuata, Zaburi 56
Ntumaape enkitabu nasujuta Orkerembe 56 enkireri 8.
ule mstari wa 8. Bado ni ishu ya machozi.
Naa ke orkiyioi
Huyu anasema ameugua, amekosa majibu kwa wanadamu.
naa kejo ele shira etala eolunoto tooltung'anak.
Rafiki yake ni kitanda na godoro analoliloanisha.
Ore olchore lenye naa erruat orgodoro oitasherita.
Lakini ni wapi unakopaswa kupeleka shida yako?
Kake kai eyieuni niya enyamali ino?
Ni wapi unakopaswa kupeleka machozi yako?
Kai eyieuni niya enyamali ino irkiyio linono?
Ni kweli umefiwa kama mimi nilivyofiwa, lakini nilivyomwomba Mungu, Mungu akaniambia kawaambie ndugu zako.
Esipa, esipa kitanang'a oltung'ani enaa ng'ole ake peenang'aki Enkai, naomon Enkai, najoki Enkai tiaki ilalashera lino, nadoyio alo Moshi, nalo aing'oru Sabato, najoki etua orkituo.
Nikashuka kule Moshi mjini, nikawatafuta Wasabato, nikamwambia nimefiwa na kaka yangu. Wote kwa pamoja wakaja, na nilikuwa sina hela mfukoni.
Neponu sininche pooki tenebo, naa kemaata
200,000 unaweza ukaendesha msiba wa milioni 4.
kamaa nkilaki nayieu ebaiki nayieu milioni 4 ore peeponu newosh impisai netum pooki embarakinoto nikipuo pooki.
Lakini wale walipokuja walichanga na vitu vyote vikakaa sawa na tukaenda. Bwana Yesu asifiwe. Nilijua pa kukimbilia.
Ayiolo apa enakwetikie.
Lakini we je, ukiugua
Kamaa iyie nimuoi
alafu ukalala kitandani huna amani, je, ni sahihi kukieleza kitanda matatizo yako?
erruat miata eseriani, kesipa tenilo aliki erruat enyamali ino?
Ninakwambia hapana.
Ajoki nanu mesipa amu mira erruat.
Kitanda hakiongei, godoro haliwezi kukusaidia.
Mikiindim orgodoro ataretoki.
Yesu ndiye anayeokoa.
Yesu ninye oipotunye.
Hebu nenda kasome katika Zaburi 56 lile fungu la 8.
Maisoma oshi 56 enkireri 8.
Hebu soma msomaji.
Umehesabu kutangatanga kwangu.
Yuko mmoja ambaye siku zote anayajua maisha yako.
Aiteena nanu enyamali ai enkirang'irang'ai.
Anasema umehesabu kutangatanga kwangu.
Aiteena nanu enkirang'irang'ai.
Umehangaika kwenda kufanya kazi mikoani,
Irang'irang'a nilo aas esiai toonkuapi kake ore mpisai mebaiki.
lakini pesa hazitoshi. Umehangaika kwenda kulima,
Ebaiki nishomo aturisho kake ore masaa meidip.
lakini mazao hayatoshi. Huko kote ni kutangatanga.
Ore ina pookin naa enkirrang'irrang'a.
Umehangaika kufuga, lakini mifugo haitoshi.
Intanyamala aramatisho kake ore nkishu meidip.
Unalia.
Ntirita
Kuna mahali unakopaswa kulia.
etii ewueji naishiakinore
Usiende kukililia kitanda, usimlilie mwanadamu, mwisho utamfanya kama Mungu.
milo aishir terruat, mintiraki oltung'ani amu ore tenkiriking'oto shomo ntiraki Enkai
Nenda kamlilie Mungu ambaye anajua toka ulipozaliwa, mahali mguu wako ulikokanyaga mpaka hapo ulikofika.
Enkai nayiolo ninye enkipototo ino ewueji pookin nitoosho ometabaiki enewueji nitabaikia.
Na nataka nikwambie, unapotangatanga katika kutafuta maisha, hakikisha unatangatanga na Yesu.
Naa kayieu najoki tenirrang'irrang ing'orita enkishui ntisipa ajo irrang'irrang tenebo o Yesu.
Haleluya! Ipungeni mkono kama tuko pamoja.
Haleluya. Pemaikuna nji nkaik tenebo tenelo nirrang'irrang, rrang'irrang'a o Yesu.
Unapotangatanga, tangatanga na Yesu. Haleluya!
Haleluya.
Sasa nisikilize hapa, umehesabu kufanya nini?
Nining'o tenewueji. Nkena yie enkirrang'irrang'ai,
Hebu endelea.
Uyatie machozi yangu katika chupa yako.
Katika kutangatanga katika ndoa,
tipika irkiyio lainei atua olchupa lino, rang'irrang'a tiatua enkiama ino.
kuna wakati umelia kwenye ndoa yako, kuna wakati mke wako amekuliza, pamoja na kwamba machozi ya wanaume ni kama ya mamba, hayaonekani, yanabubujikia ndani.
Ebaiki nikintirie tenkae kata enkitok ino. Te na ketiu enaa irkiyio loolewa naa lorkinyang melio orkiyio loolewa.
Kuna wakati mume wako amekuletea matatizo,
Ebaiki nikiaka olee lino enyamali, irrang'irrang'a
umetangatanga, anasema e Mungu, kwa sababu kutangatanga kunaambatana na machozi.
nejo iyie Enkai amu ore enkirrang'irrang nerubare irkiyio.
Nimetafuta kazi sijapata, nimetafuta hela sijapata, nimetafuta maisha sijapata, nimetafuta mchumba sijampata.
Aing'orua esiai neitu atum, aing'orua iropiyiani neitu atum, aing'orua enkishui sidai neitu atum, aing'orua entito nayam neitu atum.
Wengine wanaolewa, mimi siolewi.
Ebaiki neemitae nkulie eemisho irkulikae nemayama tenaing'oru mpisai nematum.
Wengine wanaoa, mimi sioi. Nikitafuta hela sizioni. E Bwana, ninaomba uyakusanye machozi yangu.
Iyie Olaitoriani, kaomon Enkai
Ya kufiwa na ndugu zangu, ya kufiwa na mama yangu, Yakusanye Bwana, Uyaweke katika chupa.
Irkiyio Irkiyio lenkeeya. Iyie Olaitoriani. Piipik olchupa.
Hamjanielewa? Hebu rudia hilo fungu.
Ayieu nakirrinyie.
Umehesabu.
Inkena.
Umehesabu kutangatanga kwangu,
Inkena iyie enkirrang'irrang'ai.
Uyatie machozi yangu katika chupa yako.
Tipika irkiyio lainei atua olchupa lino.
Je, hayamo katika kitabu chako?
Kumbe watu wa Ng'amati, naomba munisikilize leo.
Amaa kai metii atua
Lakini akishamwambia fua hiyo nguo ikatakata, Alafu anamwambia wewe una uwezo wa kumwomba Yesu akuokoe.
Kake tenemwejoki metisilayu. Nejoki indim taata.
Huyu akipiga magoti akiomba, mchungaji ameshamuokoa, na kwa sababu mchungaji amemwokoa, kinachofuata tunasema mchungaji amefanya kazi yake.
Naa kidipa Ore naa amu idipa ore enasuju Nikijo etaasa
Ndiyo kazi tunayoifanya. Mungu akubariki sana.
Kiasita Kaja laatoyiolito entoki najoito.
Wangapi wamenielewa mpaka? Sasa mimi ninachotaka kusema leo
Ore entoki nayieu najo taata
ni hilo fungu la mwisho tunaenda kulisoma hapa.
Enkereri enkiting'oto ninye
Unapokuwa ukitembea,
Ore tiatua elototo
si mchungaji anayeona dhambi yako wala si muumini.
maa olairritani odol eng'oki Wala nema likae.
Mungu ndiye anayeyajua maisha yako.
Enkai nayiolo enkishui ino.
Mmenielewa jamani?
Kekitoning'o?
Haleluya. Aya, hebu soma.
Pumzi ya mwanadamu ni taa ya Bwana.
Sijui utaisemaje kwa Kimasai. Kuna mtu mwenye Biblia ya Kimasai hapa?
Wacha tuaseme.
Ah ah, utaikosea. Mimi nataka ilivyoandikwa kule. Si unayo?
Sina Biblia.
Nani Mzee Alexander hujaja na ile Biblia ya Kimasai?
Waisome tu tutajaribu.
Sasa hiyo pumzi ilivyoandikwa kule ndio nilikuwa nataka nijue.
Haya.
Hebu soma hapo.
Mwanadamu ni
Ah, pumzi, anza pumzi.
Pumzi ya mwanadamu ni taa ya Bwana.
Brother, hiyo kwako ni ya Kiingereza? Nitafutie hapo kwa Kiingereza. Ni Mithali 20 ngapi?
27.
Ehe, pumzi.
Ni taa ya Bwana.
Pumzi ya mwanadamu.
Ore enkiyang'et oltung'ani naa ewang'an
Pumzi yako mtu wa Ng'amati.
Ore enkiyang'et ino oltung'ani lang' Ng'amati.
Pumzi yako mtu wa hapa Endonyo.
Enkiyang'et ino oltung'ani lenewueji.
Mzee Mbaga, hiyo pumzi yako unapofanya,
Orpayian Mbaga, ore iyie ina kiyang'et ino pijo.
Mnanielewa vizuri? Hiyo
Kekining'ito sidai.
Hiyo ni taa, taa ya Mungu ni hiyo pumzi yako.
Ore ina Ore enkilang'et ina kiyang'et
Hiyo ndio taa anaitumia kumulika vilivyomo ndani yako.
naa kenyasi ore Piilang'ishore nena natii.
Kwa hiyo hata kama hujasema nataka kwenda kuiba,
Metaa ore ninye iyie eitu ilimu ajo aloito apurrisho,
ila mawazo yako yanataka kwenda kuiba, hicho ndio kinachorekodiwa mbinguni.
kake eyieu indamunot Naa ninye ina nasiri te keper.
Kwa hiyo katika kutangatanga kwako kule ambako Mungu anakuhesabu, tangatanga ukijua kile unapopumua, kile unachokiwaza ndio kinachokwenda, hata kama hukukisema.
Metaa ore tiatua enkirrang'irrang ino tina irrang'irrang'a Niyang'u ore ina nirorita naa ninye.
Sasa ndugu zangu, naomba siku ya leo uelewe, unachunguzwa kuliko kawaida.
Kake aomon ilalashera lainei
Ukipumua tu, hakuna nukta inayopotea, imeenda.
Metii onyo nagirori.
Na nyie watoto,
Ontae inkera,
umeenda kuiba nyama jikoni ukiwa
apurroo nkiri Torripie.
mdomo unaungua. Lile wazo unapoanza ngoja nikaibe nyama jikoni,
Ore ina kipiripirata pijo alo apurroo.
Imerekodiwa.
Apurroo enkiring'o torripie.
Ndio maana tunapoomba kwa ajili ya rehema kwa ajili ya watu wazima, tunaomba rehema kwa ajili ya watoto pia, kwa sababu watoto wa siku hizi wanajua kusema uongo.
Neeku ore pikiomon orng'ur
Anasemaje kwa Kiingereza? Nataka tu hiyo pumzi. Hiyo ni spirit, roho. Ameenda mbali zaidi, lakini ni herufi ndogo, si ndio? Ni ile ni ndio ile ile breathe, sababu pumzi inaweza ikawa kupumua, inaweza ikawa hivyo hivyo.
Enkiyang'ata ino.
Sasa sikiliza, unapopumua,
Ore naa piiyang',
Kiingereza imesema spirit, maana yake ni roho.
ejo Ejo Biblia
Ndani yako unayo roho
Amu ore atua iyie niata Naa iyata
na una nafsi. Sasa Mungu anapotaka kuwasiliana na wewe, hawasiliani mwilini, anawasiliana rohoni.
Ore naa teneyieu Enkai Meking'amaa osesen.
Na kwa kuwa mawasiliano ya Mungu ni kati ya Roho wake Mtakatifu na roho iliyoko ndani yako, kila kilichoko humo ndani kinachunguzwa.
Ore teng'amaroto Enkai naa natii atua iyie Naa ketii ore pookin natii atua iyie naa keing'oritae.
Sasa nimesema nafikia mwisho wa huduma yangu.
Atejo aitabaarita Maitashito.
Tusimame.